Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver.
Kinasema apandaye haba atavuna haba,
The Bible says, one sowing sparingly shall reap sparingly,
na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
and one sowing bountifully shall reap also bountifully.
Ni 100 kweli,
It's 100 shillings,
lakini kwako ndicho ulicho nacho.
but to you, that's what you have entirely.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, katika hiyo 100
In that 100 shillings,
unachokifanya
what you are doing then,
kwa ukarimu, lakini
with the cheerfulness in you,
je, ndivyo Mungu amekuamuru?
is it how God has commanded you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kichache kweli,
It's little.
si kwamba ndio ukifanya hivyo
It doesn't mean when you do so,
utaambiwa umetoa haba.
you'll be told you've given.
Ni kichache kweli umefanya, ni kidogo kweli umefanya, lakini kwa toba ndani sawa sawa na Mungu alivyokuhimiza, unaitwa umefanya kwa ukarimu.
It's little you've given, fine. It's something little you've done, but with the repentance in you, according to how God commanded you, that you are called to have done bountifully.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeitwa umefanya kwa ukarimu.
That will be called to have done bountifully.
Ndio Yesu siku moja akaona watu wametoa malaki na nini kwa kanisa, akawaambia, ninyi nyote mmezidiwa na huyo mama mjane saba unusu yake.
Jesus one day saw people having given thousands and thousands of money. He said, all of you have been surpassed by this lady here. She has just given something little here.
Sisemi hivyo kwa sababu mtoe saba unusu,
I don't say so because you've given that.
maana huyu kwa saba unusu yake
Because of her 2 copper coins,
hakuwa na chochote ndicho hicho, lakini ametenda sawa sawa na Mungu alivyomwagiza.
she never had anything else beside that. But she has done so according to how God commanded her.
Ninyi mmefanya kweli makubwa, lakini sivyo Mungu alivyoagiza.
You've given great, but that's not how God commanded you.
Mmefanya mkitetea madeni yenu na watoto wenu wasikose kwenda shule, si vile Mungu alivyoagiza.
You've done that defending your debts and your children to go to school, not how God commanded you.
Ni vikubwa kweli, lakini hamkufanya kwa toba, kwa ukarimu.
It's great truly, but you didn't do with the repentance and bountifully.
Wakakasirika.
They were angry again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufanya kote
How much we've done here?
tena nasifu mjane tu matatu,
Then he's just praising a widow here
maana walikuwa wamekosa toba.
because they had lacked the repentance.
Lao ni lao, hawali sima na sukuma bila kilo ya nyama ndani.
They could not eat feeble food. It's until they have some spices and more food.
Hata Mungu anamuhimiza leo, peleka zaka hii 500.
God is commanding you maybe take tithe.
Upeleke 300.
No, take 300. Really.
Wiki nzima inaisha tujakula angaa robo kilo ya nyama.
The whole week we've not eaten a piece of meat here.
Basi zinaonekana nyingi kweli, hata wamezidi wengine, lakini si umefanya si kwa ukarimu, umefanya haba.
So it seems to be a lot. In fact, you've surpassed many, but you've done that not bountifully. You've done sparingly.
Hata wengine wanamaka, ndugu amefanya vikubwa, lakini Mungu anasema oh, hiyo ni haba hii.
People will be surprised you've done a lot. But God said that is sparingly.
Ni milioni kweli, lakini haba, sivyo nilivyomwagiza.
It's a million, but sparingly, not how I commanded you.
Huyo ni mkaidi, yeye, mkaidi.
That's an obstinate person.
Kesho oh, mimi natoa vingi na njia zangu zinafungwa, ni haba kwa Mungu,
Tomorrow you say, I give a lot, and I'm not prospering. It's sparingly to God because you are lacking repentance.
maana umekosa toba. Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.